Alijianika mwenyewe mbele ya polisi.
Ya anafanya makidano ya
McDonald's ndio nini? McDonald's.
McDonald's ya.
Basi kama McDonald's apate pesa maana ya kumtosha.
Hapana. Mm-mm.
Lakini sasa nashangaa hapati pesa za kumtosha, na mbona anazalisha wanawake kama panya hivyo?
Chokuu, yani ni vitu ambavyo sijui ni kueleze.
Hebu tuwawili jamani, hata nachoka.
Chokuu, sijui ni kuelezeje uelewe.
Mhm.
Si unajua Chokuu, mtu akipenda hata anaweza kuhonga. Kama ulivyomsikia Oluoch ndo alikuwa na take responsibility kwa ile nyumba, kwa sababu income ya nani ya Angela, mimi sijui Angela anafanya kazi wapi.
Mhm.
Mwenye anajua anafanya kazi nzuri ni Oluoch, sawa?
Mhm.
So labda walikuwa amependa, na si nikwambia pia Okaro alikuwa anachukua nani part pia anashare, ndio maana alikuwa anampatia pesa, yeah.
Na sasa Big Daddy mwenyewe unisikia, nani Aluochi alikuwa ongea kuhusu gari na hili gari la bwana wapenzi. Aluochi ameolewa na mzungu, unajua, na kulingana Aluochi hajaachana na mzungu wake kisheria, ni venye tu mzungu wake huyu bwanake mzungu yaishi nyumba tofauti, yeye pia ishi nyumba tofauti. Sasa huyu bwana Aluochi, huyu bwana mzungu Aluochi alikuwa na gari, gari ni la nani? La bwanake, unasikia? Sasa shida ilianza pia kwa mambo ya gari. Big Daddy yataka aendeshe gari atoke napo kwa hiyo nyumba aende amfate nani, amfate Brenda Okaro kwa hoteli na gari. So ajua Big Daddy nalo niyo yataka kuonekana like he's a big boy, wajua? Sasa hapo ndo kizaazaa kikaanza, wasikia?
Gari ya mtu wenyewe.
Eh? Continue.
Sasa kizaazaa kikaanza, ndio Aluochi akamwambia gari si lako, gari la mume wangu na gari pia si langu. Alafu sasa Big Daddy lazimisha kuwa apatiwe gari. Imagine. Na hizi lion zote jamani zimekuwa zikituma hapa kwa nini jamani? Kwani hizi pesa wazatuzapelekwa wapi?
Hapo ni nani alikuwa hapo? Ni nani alikuwa hapo kwenye live? Ilikuwa ni live ya Big Daddy ama ya Ruoch?
Walikuwa wote,
Okay.
the whole family.
Choku, kama navyokwambia, so now I believe, ndio maana mimi sitaki kufake. Guess what? So now itanifanya zile lion wanatumiana ni ile namwambia nitumie nionekane kwenye TikTok umenitumia, alafu nakurudishia tomorrow.
Hiyo ndio tulijua.
Unaona?
Maanake alikuja akaandikwa na yule
Ghasia nyinyi.
ambaye sasa sijui amefiliwa huko Kisumu.
Eh, mdomo wake.
Huo mdomo bagi. Alikuja akasema Big Daddy alikuja akatusha message Big Daddy wa Mama Brenda Okaro, nitumie lion, kuja unitumie tu nitakurudishia, ile tu watu waone umenitumia, kupatia watu pressure.
Yeah. So inawezekana, lakini mimi kuhusu pesa, mi najua Big Daddy wanawake humpatia pesa na mimi pia huwaga naniomba pesa. If you guys remember even yesterday aliniambia Richi, hujatuma ile pesa, kama mnakumbuka live yake yesterday, ile sikupanda ya Choku ameshi ask people walikuwa hapo.
Na sasa Richi, Itabidi tena nianze kukuomba pesa. Mbona hizi mimi swaibako tumetoa mbali wakati ule wa Instagram tukicharazwa na kutetewa nitetea Richi hata shilingi hujawahi nitumia na Big Daddy wamtumia pesa wewe jamani. Rishi, urafiki gani? Urafiki una urafiki gani? Mimi sitaki swaiba mapera. Eh?
Ngoja nikwambie.
Sitaki swaiba mapera. Usifanye ni cut off. Unajua bado mwaka hujaisha. Nitakurudisha 2023 saa hii.
Wewe Choku usinipeleke jela nikombe.
Eh?
Yeah, Choku sikupanda, aliniomba sikupanda kweli nimtumie haki ya Mungu.
Alikuwa anataka pesa ngapi?
Sijui alikuwa anataka dola 100, alisema 300. Hebu mnikumbushe 300 300.
Alafu huwa ana adabu, huyo omba pesa nyingi yule mwanamume huwa ana adabu. Haizi kuomba hata shilingi 50 ya Ulaya, yote kuomba dola 300 yote. Huwa ana adabu.
Sasa nana ametoboa status zao 300 Ruobeba alikuwa hapo ya 300
Sasa aliyetoboa status ndio huyo goat wife.
Huyo side chick.
Huo mdomo bagi kama Brenda Okaro huyo.
Sasa kama side chick yuko hivyo ameshapata, atampelekea mzungu, mzungu atamfunga.
Ehe. Mzungu yasema side, no side chick ni goat wife.
Oh, God wife, okay.
Ehe.
Okay, Angela.
Angela, you know I like hiyo huyo Angela wetu huyo. Sasa Angela yasema yeye kulingana na Angela anavyo unajua Richi niko na wacha Angela yasema kuwa yeye alipokutana na Big Daddy, Big Daddy huyo Kitombi, wacha tukute tu Kitombi. Alipokutana na Kitombi, Kitombi hakumwambia kuwa ana mdudu. Kitombi hakumwambia kuna mdudu. Yes, akaenda akapanua, alipopanua si akatiwa mimba.
Alivyotiwa mimba si akaanza kunyonyesha, sijui ilikuwaje mpaka sijui akaenda hospitali, daktari sijui akatesti zikafanywa, sijui kaja ikajulikana, sijui ndugu Kitombi ana mdudu, ndio akiuliza sema tayari mimi ni positive.
Ngoja, Angela naye alikuwaje?
Anajasema sijui ilikuwaje, sijui ni miracle hapo sasa ndo tuamini miracle. Miracle huo huyu nini mdudu hakuupata.
Ana, ngoja nikwambie Choku.
Sasa niambie.
Kama Angela hakuupata ni sawa, lakini pia hata kama angeupata, sheria ya Marekani kama una ukimwi lazima mwambie partner. Angela, she has a right to take Big Daddy to court.
Basi Big Daddy hakusema upo.
Kama hakusema basi Angela anaweza mpeleka kotini. Ngoja tusome comment. Nani anasema? Oh, yeah, kama yuko detectable yes, hawezi mpatia, is true. Yeah.
Labda wacha nikwambie, unajua uzuri wa Ulaya ni kuwa yes anaweza kuwa ako na huo mdudu lakini asipate partner wake, kwa kuwa kuna zile tembe ambayo unaweza meza ambayo huwezi patia mtu. Unajua siku hizi ni pia imekuwa advance ile uko na ugonjwa lakini ukimeza tembe hauwezi sambaza.
Lakini hiyo unanyamaza kwa mtu ambaye mnakutana wasi ni wai, sio mtu ambaye mnaishi naye nyumba moja, kwa sababu ni mtu mnaishi naye nyumba moja, kuna pia vitu vya ncha kali, kushare nyembe, awe na kidonda na nini, lakini yule mtu mnakutana mara moja moja ni sawa, ila mtu ambaye mnaishi naye, sheria ya Marekani labda sijui, kwa sababu wote ni Wajaruo, siwezi ingilia.
Hakuna cha ukabila hapa ndugu yangu. Hapa lazima ukikutana na mtu ama ukiishi na mtu unamwambia mtu status zako.
Ngoja nisome comment hicho kidogo. Mtu amesema I hope Okaro ako positive tu, otherwise atajutia.
Najua sasa yani na imagine tu nikimwona Okaro na ile domo lake kubwa kama bakuli akikuwa akinyonya mbura Big Daddy angelijua alikuwa anyonya virusi. Mungu samehe.
Mwambie kaenda kwenye prep.
Lakini kama Big Daddy ana meza tembe hawezi mwambukiza. Mimi simwombei Brenda Okaro akuwe na ugonjwa.
Ako detectable.
Mimi nilikuwa namwombea tu ashike mimba. Hilo ndio ombi letu Richi. Mwanamke mjeuri dawa yake umwibie mumewe.
Akae Marekani kwa sababu akirudi Kenya na vile anavyokunywa pombe atasurvive vipi?
Nani wenye pombe?
Big Daddy.
Big Daddy arudi Kenya, arudi Kenya fanya nini?
Ndio nasema akae tu huku milele.
Ataka tu kwa kitapeli wanawake.
No, it's okay dear Queen, even he drink a lot. Marekani wako na dawa nzuri sana. They have nice treatment, yeah.
Sasa huyu mwanamke ndo anatuletea hiyo chai mwenyewe kuwa Big Daddy kuwa kuna mdudu. Maneno ya kwao dada, si maneno yetu.
Sasa unaona tarudia kumtomba kweli? Amemdhalilisha TikTok.
Dadangu, huwezi jua ile ionekane hiyo mboro ni tamu. Alafu wajua mwanamke ako na mimba, habari unazo?
Ingine. The God. Choko hiyo choko yako ya kinafiki.
Jamani, Rich, hebu wewe kuna mengine si ya kuchekwa Rich wewe, lakini utakuwa afanya nacheka.
Akichokura ya kinafiki ati.
The got akona kwenye useme oh the got the main nembe nampachikwa mimba. Alafu ndio vile wasema vile abasa sikia vile wasema ati kwa for 3 weeks alikuwa haongei na Big Daddy. Upo? Sasa alipokuwa kuongea na Big Daddy, sasa Big Daddy alipokuja kumtembelea, sijui Big Daddy alipokuja kwa nyumba, akifungua mlango, Big Daddy akamwona kuna kituo, Big Daddy akashtuka. Ati je, vipi? Hilo tumbo la nini? Si nina mimba. Mimba gani? Sasa nashangaa, mimi nashangaa Big Daddy ashtuki kama alala na mwanamke bila CD, bila kondomu, umwage mpaka ndani. Akishika mimba washtukia nini? Mimi Rich, mimi niliwaambia hizi maji matakatifu za Big Daddy ziko very fertilized. Tonye tu moja tu hivi dadangu, mimba ya uso.
Ama na Okaro wako na mimba ndio maana ana focus.
Mimi naomba ashike hiyo mimba jamani. Ndio
Lakini Okaro ameshafika menopause, ako how old?
inaweza kuwa mfikisha kama mfikisha menopause ana bahati, lakini hizi sperms za Big Daddy ziko very very, very fertilized, za fufua hizo menopause.
Eh?
Ndio habari ya mjini.
Guys, tumepata topic ya wiki, tutakuwa tuna analyze na sisi tumekuwa team leader.
Tushapewa content, tulikuwa tumeboeka tumenyamaza.
Ah, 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 ah.
Huko US kwenu mna maneno hizo hizo magift zote malayo malayo mkitumiana kumbe huh.
Shukurisha uko na mimi nikigifti mtu. Mimi nikitaka kusaidia bora nimsaidie pesa. Kwa sababu kama hizo ni very aibu, very shame. Kama unaweza tumia mtu Lion, unaamsha mtu amka nikutumie 10K, 20K, halafu hauna gari ya kutembelea, very shame.
Wacha tagari. Usikie venye nani the Godwife amesema Big Daddy ni parent wa social media tu, anachukua mtoto anapiga naye picha, akishapiga naye picha anaachana na mtoto.
Ati for viewers,
Yeah.
anapiga picha na mtoto for viewers.
Aonekane kuwa mara tu anaenda nje, Father Abraham anaenda nje anapiga picha na mtoto sijui akicheza, akishapiga tu picha tu hivi hashughulikii mtoto. Huo mwanamke amesema kutokea Zaina Big Daddy, Big Daddy hajawahi msaidia na chochote wala lolote kupita kwenda kwa mtoto, na huko kwa TikTok yajifanya apatia watu unga. How can you save people when you can't save yourself, Big Daddy?
Mimi nachojua kuhusu Big Daddy, kuhusu about unga, hajawahi kutoa pesa yake mfukoni. Wale wanawake ambao wamemzunguka yeye huwaambiaga nitumie kwenye Cash App, na yeye anachukua msichana mmoja anaitwa Mbani, sijui Mbasi, anamtumia alafu anamwambia pandisha watu wao wanatuma, even na Okaro akiwemo. Hata mimi I use to do like many times, naenda pale natuma like 10K, nawaambia mimi niko kazini hapo, mtu mtumie, hatoi mfukoni. Soma comment Choku, I know that. Yeah.
Oh.
Yeah, anawaambia watu.
Alafu hapo na huyu Helena ni nani?
Helena ni rafiki yangu mwingine naye yuko Canada, Toronto. Sasa hao ndiye anawaambia wachange pesa, wanaweka wanapatia mtu mmoja, wana apu Mkenya mmoja anatumiwa hizo pesa, ndio wanakuwa wanapandisha mtu, yeye anatuma pesa kidogo kidogo. Lakini kusema Big Daddy kama Big Daddy, I'm not sure kwa kweli, mimi sijawahi kuona hicho ndo
Na sasa huyu Helena huyu akana dogo Canada pia wanaume hawapo jamani, ndo amwende Big Daddy.
tena. Kwanza Toronto kuna hata wa Nigeria wenye
Mbona mwende Big Daddy?
labda ni sukari, ila Helena ni mjanja, Helena ni mjanja, labda wananyonga tu kwenye nani, kwenye
Lizi, ujanja upi huo?
Yo, Choku Helena namjua. Labda unaona huyo Helena, labda wananyonga kwenye video. Helena hawezi toka nani Toronto aende nani Orlando, Florida.
Labda na makaratasi.
I'm not sure kwa sababu kuna nani mmoja tuliwahi
Tap, tuko na life goal hapo, tufikisheni tu 10, mbaki tu tatu. Richard, unitumie like a life goal moja jamani, nayo jamani, swaibangu jua ndio tajiri wangu.
Oh, maybe. Oh, okay, kama yuko hivyo for that, hapo nimeelewa.
Richi mapesa.
Yes, Choku.
Unitumie ka ninio moja hapo mpenzi jamani.
Kazini ka live goal.
Eh, wewe tajiri wangu.
Aki Choku. Choku mimi basi najua kununua gift.
Ah, ukose kujua.
Waga na exchange zile ambazo wamenitumia. Haki ya Mungu.
Basi exchange.
Sijui kama niko na, hebu ngoja niangalie. Sasa hivi zinaweza kuwa zimeshakuwa tayari. Zile watu muda ule. Naenda wapi? Choku mimi hivi vitu ni mgeni.
Najua wewe tajiri uhitaji hela.
Ya, kwa huo ndo ukweli sasa Choku mimi nakupatia. Vingine nitakuwa na kudanganya.
Wacha tungoje mdosi wetu tutumie. Sasa nanio anaitwa the God's wife amesema kuwa Big Daddy is a social media dad. Mi nimekuwa nikiwaambia hizi vitu kila siku.
Choku inasema mpaka niweke kadi ya benki ni nani. Kesho kama utaingia nitakutumia gift nzuri. Nitanunua, niko na PayPal pia.
No wahala, no wahala. Sasa nanio huyu, yani mi nimekuwa nikiambia watu, Miaka nenda miaka rudi. Thank you Njeri, thank you. Oh my God, thank you. Miaka nenda miaka rudi kuhusu historia ya Big Daddy. Na Big Daddy amekuwa akinitukana out of nowhere. Big Daddy amekuwa akinishambulia out of nowhere. Eh? Alafu nikuulize, ulisikia Brenda Okara alikuwa mtaka auka wetu?
Nilisikia ati ndio maana alikuwa anamchukia.
Yamchukia Auka kisa maana Auka alimkataa.
Na sasa alikuwa anasema au kama ako na mbao ndogo.
Alijuaje?
Labda imeonyesha kwenye nani, kwenye video Korea mambo Choku. Mi
Auka liko mrefu mwembamba hapa kwa na mboro ndogo kiasi vipi jamani Richi?
inawezekana.
Sisi malaya tunaelewa watu, tunaweza ona mwanamume hivi tukamjudge, tukaangalia miguu yake, tukaangalia vidole vyake, tukajua kama
Anaweza kuwa mfupi sio mrefu akawa na tarimbo. Mimi mashina yangu ni 12 and a half na mimi ni 5.7. Mimi sio mrefu na sio mfupi.
Ah.
Na mboo yangu ni ndefu. Yes.
Mbona nikufisha moyo kwa Auka jamani, na vile ilikuwa tuko na hope. Richi, kama nikibamia jamani tena jamani. Thank you Ivory Ebony.
Inawezekana.
Thank you. Mm?
Choku. Hey.
Mbona nimesha panic?
Mimi hata nimeshindwa. Najiuliza hapa wanawake ambao wamelala nao leo roho hawalali. Wote wanaenda TikTok, kesho wanaenda
Kwanza kuna mwanamke fulani hapo, huyo ni sinya sana, huitwa Cookie Heaven. Huwa akienda pale kwa Big Daddy ashafungua kifua chake. Yule mwanamke lakini acha tu ninyamaze kwa heshima mbele kuna dada yake.
Uingereza kingi kingi ati dada yake ni mdosi Germany.
Nani? Oh, dada yake anaishi outside. Na dada yake ni mdosi, si ati si mdosi, ni mdosi.
Ndio huyo dada yake na Kuki.
Hey, thank you, thank you Mukami, thank you. Mm? Wasema?
JB na Peshi leo hawatalala wakianalyze hiyo story.
Washapata poa. Sina dhani ni team accountability. Yeah, accountability na domestic violence na wahusu nini jamani?
Pia na nani na Karombite. Karombite every day anasemaga Big Daddy is nobody.
But it's nobody. Thank you Lady Morning. But it Big Daddy is nobody. Mm? Laxi, mambo. Hebu tuma lion wewe. Eh, rich kid.
Ati walikuwa na Zoom. Mungu wangu.
Ah, hebu tufocus na story zetu wa kuzoom wa Zoom.
Washatoka, I think washatoka.
Mm.
Sasa ni kama wapo. Washatoka.
Thank you Lady P. Alafu alikuwa akimtaka Oka, alikuwa akimtaka
Auka, ati Auka yuko hapa.
Alikuwa amtaka Auka, alafu akamkata Auka akisema maana ati Auka ako na mboro ndogo.
Mimi nasikia sasa, lakini Auka alivyo mpole kweli. Mambo anaweza fanya.
Tunashangaa, yamsingizia jamani.
Maana Auka haongei mara nyingi, akiwa hapo anaweka ile miziki ya nani ya Kijaruo ya kucheza, yuka anapika jikoni. Mi I don't think so. Sijawahi kusikia hata mwanamke amenyonga na Auka.
I think this even though nani Okaro ana behave like when she's rejected because anadhania kwa kuwa ako na mapua kilo 20, ako na mdomo bagi kama huu wangu hapa na lipstick, yadhania kila mwanamume alafu akirika sijui niko na kazi nzuri, niko na kazi nzuri, yadhania kila mwanamume alafu ajue. Acha nikwambie kitu kimoja Richi, basi habari ya mjini kwa hujui. Kuna siku ile Kiki Bianca, unajua ile Kiki Bianca ambaye amfiliwa ambaye.